Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Amini hivyo mtu wangu, ukiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, taarifa zetu unakuwa unazipata zenye uhakika muda wowote, unakuwa ni mwanafamilia wa Winner Media. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akitwaa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara ambao sasa hivi limepanda thamani na kuweza kufikia dau la shilingi milioni 500, ambapo NBC amekuwa ni moja kati ya wadhamini ambao wamekuja kunogesha soka hili la Tanzania na kuweza kuwa na mvuto mkubwa sana. Huku wekundu wa Msimbazi unafahamu kwamba ndio mabingwa watetezi wa kombe hili na sasa hivi wapo nafasi ya pili wakiwa na alama zao 37. Unafahamu kwamba Simba ana kawaida ya kuweza kumtanguliza Yanga kwenye misimu iliyopita, anamtanguliza afu mwisho siku anakuja kupindua matokeo na kuweza kuondoka na ubingwa wa ligi kuu. Sasa unafahamu pia ukiachana na ligi kuu ambako anafukuzia mnyama Simba, pia unafahamu sasa hivi yupo kwenye kombe la shirikisho ambako huko pia maji yako shingoni kama yanataka kuzama, kama vile anataka kuchomoka. Ni mchezo wa mwisho ambao unasubiri hatima ya wekundu wa Msimbazi, nini ambacho kitakachoenda kutokea pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Kumbuka mnyama Simba ana rekodi nzuri kweli kweli anapokuwa kwenye uwanja wa Mkapa, na staili yake imekuwa ikiweza kuwatisha wapinzani kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na ni kweli matokeo yanaonyesha kwa Mkapa ni pagumu kuliko sehemu nyingine yoyote. Sasa kubwa zaidi, ukiachana na hayo mengine, basi ni kuhusiana na huyu kocha wa klabu ya Yanga ambaye sasa hivi unaambiwa kwamba ameanza kuindwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa nchi hii. Sasa unaambiwa kwamba kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amekuwa akiingia kwenye rada za wekundu wa Msimbazi, na moja kati ya taarifa ambazo zinasemekana ni kwamba Simba mwishoni mwa msimu huu kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na kocha wao wa sasa. Hapa nazungumzia Pablo Franco. Unaambiwa klabu ya Simba inamtazama kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kama ndiye kocha wao wa mbeleni kama mbadala wa Pablo Franco ambaye mwisho wa msimu huu kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka kwenye klabu hiyo kutokana na kile ambacho kinachodaiwa kwamba ni matokeo ambayo yasiyoridhisha kwa mashabiki pamoja na uongozi. Unaambiwa Pablo kwenye mkataba alioingia na Simba ni kwamba klabu hiyo ifike nusu fainali kombe la shirikisho yani Afrika, ambako sasa hivi wanapigania nafasi hiyo, lakini kwa mwenendo unavyoenda kuna hatihati ya kwamba wasiweze kufika huko kwa sababu ya matokeo ambayo wamekuwa wakiendelea kuyapata kwa kuweza kupoteza michezo kadhaa. Hivyo Simba wanatamani zaidi kuwa upande wa Nasreddine Nabi ambaye pia yeye mwenyewe anaonyesha nia ya waziwazi ya kuipenda klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa viongozi wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa katika majadiliano unaambiwa ya siri eti kuhusiana na kuweza kujiunga kwa Nabi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ifikapo mwisho wa msimu huu. Wanaangalia uwezekano wa kuweza kumng'oa ndani ya kikosi cha Yanga na kumleta wekundu wa Msimbazi ambako wao wanadai kwamba ndio mahala ambako wanatakiwa kukaa Nabi kutokana na ubora ambao amekuwa akiendelea kuonesha. Kumbuka Nabi ameshawagaragaza wekundu wa Msimbazi mara mbili. Hapa nazungumzia mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara aliweza kuwafunga akiwa na kocha Simba wakiwa na kocha Gomez. Mchezo wa pili akaweza kumpiga Pablo Franco kwenye Ngao ya Jamii. Kwa hiyo wanaona kama vile hapa kutakuwa kuna mtu sahihi. Wewe unadhani nini ambacho Simba wanachokifanya ni maamuzi sahihi kumchukua kocha Nabi kutoka Yanga?